Mtazamaji, leo hii Novemba 22 mwaka 2023, kutokea hapa jijini Dodoma, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imekutanisha waganga wakuu wa mikoa ili kuweza kujadili utekelezaji wa mpango endelevu na jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Mpango huu una lengo la kuweza kuongeza ufanisi na tija juu ya wahudumu hawa ngazi ya jamii katika maeneo yote kuanzia kaya na vitongoji kwa ujumla. Wahudumu hawa wa afya ngazi ya jamii wanatarajia kwenda kutoa huduma za kiafya kuanzia ngazi ya kaya katika afua zipatazo 8 ambazo zitawasaidia kuweza kukinga afya za Mtanzania kabla madhara makubwa hayajampata. Lakini zaidi utakwenda kusikia viongozi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, hali kadhalika viongozi kutoka Wizara ya Afya na waganga wakuu wa mikoa wenyewe wamepokeaje mpango huu na utaweza kuongeza vipi tija katika kumsaidia Mtanzania juu ya kukinga afya yake, lakini pia kupata elimu ya afya kwa ujumla wake. Mimi ni Amos Mwakitalu na hii ni Idara ya Kinga ya Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.
Na lengo kubwa ni kuzuia magonjwa. Na ikitolewa elimu ya afya, manake baadhi ya watu watachange hata namna ya ulaji wao, namna ya kufanya mazoezi na kadhalika. Na kama mtu anakuwa na tatizo, anabainishwa tatizo lake mapema na hatua za madhubuti zinaweza kuchukuliwa ili kupunguza changamoto ambazo mtu anakwenda kwenye kituo cha afya akishakuwa amechelewa sana. Lakini wahudumu ngazi ya jamii watatusaidia pia katika masuala ya afya ya uzazi, mama na mtoto, na pale ambapo inapotokea kwenye ngazi ya jamii mtu anatakiwa kupelekwa rufaa kwenye kituo cha afya kilichoko karibu, basi hawa watatusaidia sana. Lakini sasa kuna swala la mfumo ambapo hawa watakuwekwa kwenye huo mfumo, kazi data ya huo mfumo wa kielektroniki. Ndio tulikuwa tunajadiliana hapa, lazima tuwe na mfumo inayosomena ambayo tutakuwa na hawa wahudumu ngazi za jamii ambao watakuwa takwimu zao zinawekwa kwenye mfumo, lakini na aina ya utoaji wa taarifa zao kwenye njia ya mfumo na mifumo ambayo tayari ipo ya Wizara ya Afya na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunataka hii mifumo iweze kusomana kusudi hawa wahudumu afya ngazi za jamii tuwe nao kwenye mfumo, tujue nani ni nani, yuko wapi na anafanya nini na taarifa zipi anazifanya kwa siku.
Ukiachia huduma za kitabibu baadhi ambazo tumeweza kuziainisha hapa ndani, watahusika pia katika kutoa huduma za kinga, kwa maana ya kwamba huduma za chanjo ni miongoni mwa huduma za kinga, kutoa elimu mbalimbali, matumizi sahihi ya vitu mbalimbali ili watu wasiweze kuingia kwenye magonjwa mbalimbali. Lakini ukiachia hilo ni kwamba watakuwa wanahusika katika utoaji wa elimu ya afya kwa umma. Sasa hivi ni vitu muhimu sana pale unapokuwa unasisitiza swala la kinga, kwa maana kwamba utoaji wa elimu ya afya kwa umma, matumizi sahihi ya njia mbalimbali za kujikinga ikiwemo matumizi sahihi ya kondom. Lakini ukiachia hivyo, watashiriki kwenye huduma za mikoba pamoja na huduma tembezi kwa ajili ya utoaji wa chanjo kwa wananchi wote Tanzania bara.
Anaitwa Dr. Tumaini Haonga, ni mkurugenzi msaidizi wa elimu ya afya kwa umma katika Wizara ya Afya. Lakini pia wahudumu hawa wana mchango katika masuala ya magonjwa ya kuambukiza kama malaria, kifua kikuu, ukimwi, magonjwa ya minyoo na mengineyo yaliyo kwenye hilo kundi. Eneo lingine ambalo ni la utekelezaji ni magonjwa yasiyoambukiza, afya na usafi wa mazingira, lishe na maswali mengine ya ustawi wa jamii. Kwa mfano, nikizungumzia kwenye eneo la magonjwa ya mlipuko na magonjwa yanayojitokeza mara kwa mara, wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kuwa wanapatikana sehemu ambapo wanajamii wapo, kwa mfano, kwa mwongozo wa Wizara ya Afya kwenye sekta unaonyesha kwamba wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanatakiwa kuwa kwenye ngazi ya kitongoji kwa maeneo ya vijijini ambapo tunao wawili, mwanamke na mwanaume, lakini wawili pia kwa ngazi ya mtaa kwa maeneo ya mjini. Sasa kuwaweka hawa wahudumu kwenye ngazi ya vitongoji na mitaa kunafanya tusogeze zaidi huduma za afya kwa wananchi ili wananchi waweze kufikiwa kwa urahisi na huduma za elimu ya afya, hamasa na maeneo mengine ya afya kwa huduma za awali. Kwa sasa kwenye eneo la magonjwa ya mlipuko, uwepo wao wahudumu kwenye jamii utasaidia kwenye kutoa elimu, lakini kuibua visa vya watu wanaohisiwa kuwa na magonjwa ya mlipuko kwa maana ya wahisiwa, Na kutusaidia kuwa na utambuzi wa haraka na kuchukua hatua stahiki kupambana na athari hizo za afya wakati hatujapata madhara makubwa.
Naitwa Yudas Ndungile, ni mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Leo tuko kwenye mafunzo jumuishi na shirikishi kuhusiana na programu ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambayo inakwenda kutekelezwa na serikali katika mikoa yote Tanzania. Na tunaona mafunzo haya kama yanavyojieleza yatakuwa ni jumuishi na shirikishi, kwa maana kwamba tutakuwa na manufaa makubwa katika mikoa yetu, na hasa pale ambapo jamii, hasa ngazi ya msingi, primary health care, itapokwenda kunufaika na hawa wahudumu ngazi ya jamii ambao sasa watakwenda kupata mafunzo maalum, na mafunzo yale yataweza kuwawezesha kutoa huduma za lishe katika ngazi ya familia na jamii, lakini masuala ya kusaidia katika magonjwa ya milipuko pamoja na magonjwa ya kujirudia kama tulivyoona kwenye corona na kwenye Marburg ambavyo wahudumu ngazi ya jamii waliweza kusaidia kwa kiasi kikubwa.
Naitwa Vones Wiso, ni mratibu wa elimu ya afya pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii wa Arusha. Naomba nitoe pongezi kubwa kwa Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wote walioshiriki katika mafunzo haya muhimu. Haya mafunzo yatasaidia sana wale wahudumu ngazi ya jamii kuweza kusaidia upatikanaji wa taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya, kwa sababu wao wanaelezea, watakuwa wanashughulika na masuala ya afya, ustawi wa jamii pamoja na lishe. Na haya ni mambo makubwa sana ambayo yako ndani ya jamii ambayo sisi kama afya peke yetu upande wa afya hatuwezi kuyapata bila wao wenyewe kuyavumbua. Na kwa sababu hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanakaa na jamii, wataweza kuainisha yale matatizo ambayo yapo kule na kuyafanyia kazi, kwa sababu hapa kama ilivyo watapata mafunzo kwa miezi 3 kwa ajili ya darasani, alafu baadaye wataenda kujifunza kwa njia ya vitendo wakiwa katika maeneo yao walikotokea. Na haya mafunzo vile vile kwa upande wa afya ya mazingira na usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira ni jambo ni swala mtambuka, tukimaanisha kwamba hawa wahudumu wa afya watatusaidia sana, hasa wakati ule wanavyotembelea kaya kwa kaya, watusaidie kuibua vile vile masuala ya usafi wa mazingira, tukimaanisha kwamba kuna masuala ya ujenzi wa vyoo na kuvitumia. Tutaweza kujua ni kaya ngapi ambazo zina vyoo, ngapi hazina, na wao watatoa msisitizo pamoja na elimu ya afya kuhusiana na masuala ya ujenzi wa vyoo na kuvitumia.
Tufuatilie zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ya elimu ya afya, ukiingia Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia YouTube unaandika elimu ya afya kwa umma online TV. Baki nasi.